Amen. Mtumishi wa Bwana aliponiambia ya kwamba leo nitasimama mbele za watu wa Mungu na ni share the word. Wakati tu ule aliniambia, akaniambia, "Sunday you will share the word of God." Akishamaliza tu hivyo, that moment neno likaingia ndani yangu. Bwana akanipatia neno. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sijakuja kusimama hivyo bure tu, nimetumwa na Mungu anajua ni nini tunahitaji siku ya leo, na hilo ambalo tunahitaji ndilo aliweka ndani yangu. Me, I'm just a messenger. Believe the word of God, because when you believe the word of God, you will receive your miracles, you will receive your breakthrough. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati zote, hata kabla amalize Sunday, nilisikia tu neno pa. Sasa nikakaa tu nikisema, "Ah, hapana, pengine ni kitu hivyo tu," but nilijaribu hilo neno, Mungu akaniambia, "Ni mimi nimekupatia." The Spirit of God whispered me, "Ni mimi nimekupatia hilo neno pekee, hilo ndilo neno langu." Bwana wetu apewe sifa sana. Na kwa hivyo I want to deliver the word of God. Twende katika kitabu cha Habakuku. Utasema pengine umesikia hiyo topic, lakini the word of God comes always with newness, linakuanga lipya kila wakati. And this morning the word of God is coming in a new dimension. Praise the name of the Lord. So the topic of my message today is, kama hii iko na shida, please mnaweza nibadilishia, na sijui kwa nini na inakuanga na imejaa mawe, iongee vizuri kwa jina la Yesu. Hallelujah. Topic ni the righteous shall live by faith. Pengine umesema nishaisikia hiyo topic, but wait, the Lord is speaking to you this morning. Hallelujah. Hata nami ananinenea, the righteous shall live by faith. Ati watu wa Mungu wenye haki wataishi kwa imani. Thank you, Jesus, because of your word. Thank you because you are going to speak today, this morning to us, oh Jehovah, in a greater way. I pray, God, that you may come down and share the word with us, oh Jehovah. Let the Spirit of God interpret your word, O Lord, according to your will in heaven. In Jesus' mighty name, I surrender to you. Amen. Ati wenye haki wataishi kwa imani. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Wenye haki, wanaotenda mapenzi ya Bwana, wanaotembea kwa njia ya Bwana. Leo hii tunaweza tu badilisha hii please. Leo hii nataka kunenea wenye haki. Amen, asante. Nataka kunenea wenye haki asubuhi ya leo. Ninajua sisi wote tuko mahali hapa ni watu ambao tunamjua Mungu, tunamwamini Mungu. Na kama pengine uko miongoni mwetu na haumjui Mungu, ninaomba hili neno likunenee ili ukamjue Mungu asubuhi ya leo. Asante, unapoendelea kuitengeneza itoe sauti mzuri. Haya, twende kwa Biblia, in the book of Habakkuk, Habakkuk chapter 1. Oh, asante, hata iko hapa juu. The prophecy that Habakkuk the prophet received. Haya, sijui tuwekee na Kiswahili na unekee na ile Kiswahili Bishop husema ile yetu ya Kenya yenye tunaelewa. Amen. Haya ni maono ambayo nabii Habakuku aliyofunuliwa na Mungu. Haya, tuone maono hayo. E Yawe, nitakulilia mpaka wakati gani? Nawe usinisikilize na kunisaidia. Kwa nini ninalia mateso makali, nawe hautuokoi? Mateso makali, nawe hautuokoi. Huyu ni Habakuku. Alikuwa anamlilia Bwana. Tuendelee tu kuitengeneza, bado si mzuri kama yangu. Habakuku nyakati hizo alikuwa nabii wa nyakati zile katika mji wa Juda. Na Habakuku ndiye alikuwa ameinuliwa na Mungu wakati ule kukuwa nabii katika hilo taifa. Na kwa hivyo kwa nini Habakuku Alikuwa analilia Mungu na anauliza Mungu na in fact alikuwa ana complain. The Bible says Habakkuk complained. Alikuwa ana complain ama kucomplain ni nini na Kiswahili? Asante. Alikuwa ananungunika. Na kwa nini alikuwa ananungunikia Mungu? Kwa sababu ya taifa lake hilo ambalo linaitwa Juda. Ni kwa sababu Juda ilikuwa imekuwa na matatizo. Watu walikuwa wanafinyiliwa. Matajiri walifinyilia masikini sana. Wale ambao wameandikana walikuwa wanafinyilia wafanyikazi. Kulikuwa kumeingia kitu kinaitwa dhambi katika Juda. Kumbuka Juda ni taifa takatifu, taifa teule, taifa la Mungu. Na wakati ule ukafika mahali watu wa Mungu ambao Mungu anapenda, ambao Mungu aliwachagua. Kama watu ambao Mungu alikuwa amechagua, watu taifa ambalo Mungu alikuwa ametenga ili limfurahishe, ili limwabudu. Na wakati ule hilo taifa likatoka kwenye wema wa Mungu. Watu ambao Mungu aliwapenda wakaingilia dhambi, wakafanya mambo machafu, na kukakuwa na dhambi mingi sana, na wakafanya dhambi na njia kubwa sana, bila kuogopa, bila kutetemeka, bila kuogopa Mungu. Israeli wakafanya dhambi, wakakuwa wanafanya hata usherati wenyewe kwa wenyewe, wakaomba miungu migeni. Yani kukakuwa na kila aina ya dhambi. Kaa watu wauaji, wakawa na tamaa zaidi, matajiri wanaiba mashamba ya masikini. Yani kukakuwa ni kubaya sana. Na kwa hivyo huyu nabii wa Mungu aliyeitwa Habakuku akaona vile kunaendelea. I'm very sure alikuwa analilia Mungu. Naomba nirudishie maiki yangu. Alikuwa analilia Mungu sana, akimuomba asaidie taifa lake la Juda ili liweze kusimama na ili waweze kumrudia Mungu. Lakini wakati alikuwa analilia Mungu, taifa hilo halikugeuka. In fact, liliendelea kufanya dhambi zaidi. Badala ya hao watu wa Israeli kurudia Mungu, wakati Habakuku alikuwa analilia Mungu, walizidi kufanya dhambi. Ninachukua hizo nyakati, ni wakati huu wetu. Wakati huu taifa letu, wacha nipeane example na taifa letu. Kumekuwa na mambo mengi mabaya na machafu zaidi. Watu wanaendelea kufanya dhambi bila kuogopa. Matajiri wanaendelea kufinyilia masikini. Wenye ambao walioajiri watu wanaendelea kuwanyang'anya mishahara. Kuko na vifo kila mahali katika taifa letu. Kuna kilio. Nilipokuwa nikisoma hili neno, sasa nilichukua ni Kenya, vile Kenya saa hii ilivyo. Dhambi zimekuwa zaidi. Usherati umekuwa mwingi mno, hata kwa sisi watu ambao wanamjua Mungu. Unapata tunafanya dhambi bila kuogopa. Wakati mwingine hata tunasimama kwa madhabahu, watu ambao wamechaguliwa na Mungu kwa sababu ya injili hii takatifu, tunajichanganya na ulimwengu, tunafanya usherati bila kuogopa. Kumejaa homosexuality, lesbianism, na baada ya hiyo yote tunafanya, na unapata bado tunakuja nyumbani mwa Bwana na kuinua mikono juu kumwabudu Mungu. Biblia inasema hawa watu wa Israeli walikuwa hata kwenye hekalu wanafanya dhambi karibu na hekalu. Yani walifanya kuomba miungu migeni hata ndani ya hekalu. Na hivyo ndivyo ilivyo siku hii ya leo. Katika taifa letu tumefanya dhambi hata katika ndani ya hekalu la Mungu kanisani. Na watu tunainua mikono kumwabudu Mungu na tunaendelea kusema Mungu anastahili. Na vile dhambi ziliendelea kuzidi, huyu mtu wa Mungu Habakuku akaendelea kumulilia Bwana. Na I think ili akuje to this point ni kuomba, alikuwa ameomba sana mpaka akauliza Mungu, how long, oh Lord, must I call for help?
but you do not listen. Akamuuliza, ni mpaka lini nitaomba usaidizi? Ni mpaka lini nitakulilia Mungu? Ni mpaka lini nitakuita? Ni mpaka lini nitakupembeleza? Ni mpaka lini nitalia mbele zako na haunisikii kabisa? Sasa akaanza kulalamikia Mungu kwa sababu ya taifa lake. Akaendelea akamwambia ya kwamba but violence is everywhere. Akamwambia sasa badala kuwa kuzuri, maovu yako kila mahali. Akaendelea akamwambia, nawe usinisikilize, kwa nini ninalia mateso makali? Yani violence, mambo machafu. Violence ni kufanya mambo na nguvu, kama unyang'anyi, kama mauaji, kuiba, vile nimewaambia, kuiba mashamba. Akawaambia imejaa kila mahali. Akaendelea akamwambia ya kwamba but you do not come to save. Akamwambia ninazidi kukulilia lakini haukuji kutusaidia. Ni mpaka lini nitakulilia Mungu? Akaendelea hapo akamwambia, why must I watch all this misery wherever I look? Akamwambia Mungu, ni kwa nini nione mambo haya machafu kila mahali ninapoangalia? Ni kwa maana aliangalia mashariki ni kubaya, akaangalia magharibi ni kubaya, akaangalia mbele nyuma, kila mahali kulikuwa kubaya. Bwana yetu apewe sifa sana. Akauliza Mungu, nimekuita na haunijibu. Akaendelea hapo chini akamwambia ya kwamba I am surrounded by people who love to argue and fight. Tuendelee hapo na Kiswahili. Tuendelee hapo chini tusikie. Tuko number 4. Hivyo sheria haina nguvu. Aha. Number 3. Must I forever? Aha. I see destruction. Why must I watch all this misery? Wherever I look, I see destruction and violence. I am surrounded by people who love to argue and fight. Akaambia Mungu amezungukwa na watu ambao wanapenda ubaya na watu ambao wanapenda kupigana. Akamuuliza ya kwamba hapo chini, aha, the law has become paralyzed. Akamwambia sheria sasa saa hii hazina nguvu. Kama siku hii ya leo, hata leo hii taifa letu sheria sasa hazina nguvu. Sheria zinaenda zikikosa nguvu, zinakuwa violated. Wale ambao tunaangalia sababu ya sheria, them themselves they are violating those laws. Na kwa hivyo akamwambia wala haki haifuatiliwi. Hakukuwa na haki. Haki haikufuatiliwa hata kwenye makoti. Ukisoma ya Kizungu inasema hata kwenye makoti hakuna haki. Leo hii taifa letu hakuna haki hata kwenye makoti. Utapata kuna watu ambao wanapelekwa makotini si kwa sababu walifanya vibaya, lakini ni kwa sababu kuna watu wenye nguvu na pesa wamewapeleka. Na bado nasikia bado microphone. Hallelujah. Bado kuna watu wanapeleka wengine kwenye jela si sababu wamefanya. Angalia leo hii ni wamama wangapi wanalia taifa hili la Kenya? Ni wamama wangapi, wazee wangapi wanalia? Watoto wao wanashikwa, wanatumiwa na viongozi, na baadaye badala wao wa viongozi ambao wanatumia hao watoto wao waende majela, wale watoto wanatumiwa vijana wetu, baadaye ndio wanaangamia. Ama si kweli? Habakuku akauliza, hakuna haki makotini, hakuna haki. Leo hii huku kwetu hakuna haki. Wanafungwa ambao hawastahili kufungwa, wanakufa ambao hawastahili kukufa. Wamama wanalia. Hata jana kulikuwa na kilio kikubwa wakizika watoto wao. Wengine wanalia watoto wamepigwa marisasi, vijana wanakufa ovyo ovyo, wanakufa bila visababu. Akaendelea hapo chini akasema, the wicked far outnumber the righteous, so that justice has become perverted. Akamwambia wenye haki wamekuwa wachache Lakini ambao hawana haki ama watu waovu wame outnumber the righteous people. Yaani waovu walikuwa wengi sana Juda kuliko wenye haki. Na kwa hivyo Habakuku akakuwa na kilio kikubwa sana, lakini badala ya Mungu amsikie, akaona Mungu hasikii, hakuna kitu kinabadilika. They are coming from worse to worse. Na kwa hivyo sasa akaanza kutetesha Mungu, ni kwa nini unaachilia haya yote? Ninakuomba na haunisikii. Kuna watu leo hii wanasema tumeomba Mungu hautusikii. Kwa nini Mungu tunakulilia na umeangalia kwingine? Kwa nini tunakuita sababu ya watoto wetu hautusikii? Kwa nini tunakuita wakati tunafinyililiwa na hautusikii? Hivyo ndivyo tumefika mahali hapo, wana Kenya. Hapo ndipo tumefika. Kuna kilio, lakini badala mambo ya kuwa mazuri yanaendelea kuharibika. Ni kwa nini? Naye Mungu akamjibu mtumishi wake. Hebu tusikie ni kwa nini alililia Mungu na Mungu hasikii. Mungu akamwambia hapo chini, the Lord's reply. The Lord replied. Okay, asante. Tuacha niache kutumia. Look at the nations. Tuko number 5, chapter 1, verse 5. Look at the nations and watch and be utterly amazed. For I am going to do something in your days that you would not believe, even if you are told. Akamwambia, angalia mataifa. Hilo ndilo jibu la Mungu kwa mtumishi wake. Alimwambia, baada ya mtumishi wa Mungu kulia na kuuliza Mungu hayo maswali yote ya uchungu, Mungu alimjibu, tazama mataifa, angalia, and be utterly amazed, na utashangaa zaidi, kwa sababu jambo ambalo ninaenda kulifanya katika nyakati hizi zenyu hamtaamini hata kama mngeliambiwa. Mungu akamwambia Habakuku, tazama hapa Habakuku, ndiyo umeniuliza maswali hiyo na umecomplain, na ndiyo kweli sisaidii watu, hiyo nafikiria ndivyo Mungu alikuwa anamwambia. Lakini Mungu akamwambia, in fact, badala Mungu apatie huyu mtu wake, nabii wake hope, alimtoanisha kabisa. Akamwambia, sikiza hapa Habakuku, jambo ambalo nitalitenda katika kizazi hiki chenyu, hakuna mtu katazameni kastaajabu sana, kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Mungu atafanya tendo katika nyakati za Habakuku katika mji wa Juda, hata kama kuna angeliambiwa vile kutatendeka hawangeamini. Akaendelea hapo akamwambia, tuendelee chini. Kwa maana angalieni, na wachochea Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Mungu akamwambia Habakuku ya kwamba badala Mungu, Habakuku was confused and distressed by God's answer. Kwa maana alichanganyikiwa, akashindwa, Mungu anaweza aje nijibu namna hiyo? Badala atusikilie huruma, ameniambia atatutumia taifa tena kali sana, taifa la Babilonia ni kali zaidi, ambalo litakuja kuwa punish. Sasa akamuonyesha hata kukui kuzuri Habakuku, ndio kutakuwa kubaya sana. Ni kwa sababu katika nyakati hizi zenyu, katika generation hii yako, nitawatumia watu wabaya, serikali mbaya. Babylonia was another nation that was led na with another king. Na akasema huyo mfalme alikuwa anachota mataifa, alikuwa mfalme mubaya sana, mtu ambaye hana huruma. Serikali yake haikuanga na huruma. Tukiendelea utaona. Na kwa hivyo Mungu akamwambia Habakuku, katika kizazi hiki chenyu, sikia, nitawatumia watu wabaya zaidi wakuje wawapunish Wakuje wawatese vizuri, wakuje waangamize. Alafu akaendelea akawaambia, for behold I am raising up the Chaldeans who rule in Babylon. Niekee kizungu yangu Joseph. Akawaambia, for I am doing something in your day. I am raising up the Babylonians, a cruel and violent people. Watu wabaya, cruel, watu wabaya kabisa. Akaendelea akamwambia, they will march across the world and conquer other lands. They are notorious for their cruelty and do whatever they like. Yani watu wabaya kabisa, wanajulikana kwa ubaya wao na wanafanyanga vile wanaona ndivyo kunastahili. Akaendelea hapo akamwambia ya kwamba their horses are swifter than cheetahs and fierce than wolves and dusk. Yani akaendelea kuonyesha watu ambao anawatumia walivyo wabaya, na akawaambia watakuja kuwafinyilia kabisa, watakuja hata mtatekwa mateka. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Wakati huu tunaishi, dhambi zimeendelea kuwa mingi, na kwa hakika vile tunavyokuwa katika taifa la Kenya, mambo ambayo tunayaona ni kwa sababu ya dhambi zetu. Wana Kenya tumekataa Mungu, tunafanya vile tunafikiria. Wakristo tumeacha kutafuta uso wa Mungu, tumeingilia mambo ya dunia. Siku hizi kujua Mkristo na mtu wa dunia ni ngumu, kwa sababu the Bible says tunastahili kubadilisha watu wa dunia, lakini sisi tusibadilishwe na ulimwengu. Leo hii Wakristo ndio tumebadilishwa na ulimwengu. Tunakaa vile ulimwengu inakaa, tunavaa vile ulimwengu unavaa. Kitambo wangelitamani watu wa kanisa ni kwa sababu tulivaa mavazi vizuri ya heshima, tulitembea na heshima, tulikaa kwa heshima, tuliongea kwa heshima. Lakini leo hii vile dunia inafanya, hata nasi ndio tunafanya. Ulimwengu ama taifa letu tumerudia mambo mabaya, kuomba miungu migeni. Niliwaambia juzi, nilishangaa kuona kuna watu wanaomba miungu migeni, yani wanasema ati Yesu tusiombe Yesu ni kwa sababu Yesu hastahili kuabudiwa. Yesu ni mtu kama yule mwingine tu, na alikufa msalabani sababu ya dhambi zake. Mimi sijasikia hiyo tena Kenya, nilisikia juzi. Na wanaungana wakisema wataenda wakihubiri hiyo maneno ya kwamba Yesu hastahili, mpaka watu wa Kenya turudie miungu yetu ya kitambo. Na sisi Wakristo tusipoinuka na tukatae uoga, hawa watu wataendelea kuharibu Injili. Na kwa nini mambo haya yote yanakuja? Ni kwa sababu watu wamekataa njia za Mungu. Kila mtu anafanya vile anataka. Watu wameingilia kuabudu miungu migeni. Watu wanafanya mambo machafu. Angalia mashule yetu. Leo hii mashule zetu kitambo, hata kama ungesikia about homosexuality, ni language iliongelelewa kama watu wamejificha, utasikia wawili watatu. Leo hii hakuna uoga. Hata juzi nilisikia wana fight wakiingia kwa dormitories wakisema tunataka hawa watu, tunataka grade something, hao ndio tunataka. Yani wamefanya uovu bila kuogopa mpaka watoto wetu. Vijana wamefanya every sort of sin without fear. Men and women are doing the same without fear. Na kwa hivyo mambo ambayo tunaona ni kwa sababu Mungu amekasirika na ameinua kizazi ambacho kitatufinyilia sana. Sitaki kusema serikali yetu ndio imeinuliwa, lakini vile tunakaa hawa watu Mungu aliwatumia hata askari wa Babilonia, majeshi wale. Na Biblia inasema hawakuwa na huruma wale majeshi, hawakuwa na huruma, waliua bila huruma. Sijui, wacha nione kama nitaona hiyo basi. Ilikuwa inasema waliua this prayer was Wacha nione mahali niliona. And the arrogant are never test thee, open their mouth as wide as the graves and like death. Kuna mahali nilisoma ilikuwa inasema wale maaskari hawakuwa na huruma hata kidogo, hata wakimaliza hawakuwa na hurumia. Angalia siku hizi tunazo watu wanasema watu wanauliwa bila huruma, kumekuwa. Ni kwa sababu Mungu ameinua kikosi cha kutufinyilia sisi kwa sababu ya kutoka njia zake. Na huyu mtu wa Mungu Habakuku akastuka, akauliza Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye hupendi uchafu, wewe ni Mungu ambaye uko mzuri na huruma. Kwa nini waachilie watakatifu wako waonyeshwe mabaya? Kwa nini waachilie Mungu watu wako wateswe na watu ambao hata ni wabaya kuwaliko? Hivyo ndivyo huyu mtumishi wa Mungu aliuliza Mungu. Alimwambia ya kwamba kwa nini ukubali? Utaona hiyo Mungu alipomjibu Habakuku akauliza Mungu, Oh Lord my God, my Holy One, you who are eternal, surely you do not plan to wipe us out, but you are pure and cannot stand the sight of evil. Akaendelea, are we only here? Must we be strung up on their hooks? Then they will worship her. Akaendelea tu akimuuliza, kwa nini wewe Mungu ni mtakatifu, unaweza aje achilia watu hawa wabaya ambao sisi watu wako ni watakatifu kuliko? Yaani unawatuachilia watu wabaya kuliko sisi. Ndio sisi ni wabaya, sikatai, lakini umetuachilia watu wengine wabaya zaidi kutuliko. Kwa nini watu hukumu na hao ndio wamefanya dhambi zaidi? Ni watu wabaya sana, wameteka watu nyara, neti zao wanatega watu nazo, wanachukua watu into captivity. Kwa nini sisi ukubalie tuteswe na watu kama wale? Unajua Mungu alimjibu namna gani? Twende chapter 2. Alisema, then the Lord said to me, write my answer plainly. Wakati Habakuku aliuliza Mungu, kwa nini unaachilia watu wabaya kutuliko watutese? Kama vile hata nasi leo hii tunateseka. Kuna mauaji kila mahali, kuna kilio, tunateseka watu wa Kenya kila siku kwa TV. Hata hutaki kuona TV, watu wanalia tu, wamama tu ni vijana, kila mtu analia. Na tunalia sababu tunafinyiliwa. Serikali yetu imekuwa kali kwetu, wanaua hawani. Juzi umeona kuna jengwa hii inaitwa nini, quarantine inajengwa na kule. Wamejaribu kusema oh, tusikirie, wamejaribu kuenenda kwa migomo, bado kumekufa watu. Na serikali inasimama kidete na inasema hata museme namna gani tunajenga quarantine. Hivyo ndivyo Mungu alifanya hawa watu, akawaletea watu ambao hata wajaribu kulia vile wanalia, ndio hawa watu wanawafinyilia sana. Na kwa hivyo huyu mtu wa Mungu, Mungu akamjibu hivi alipomuuliza wewe ni mtakatifu, kwa nini ukubali? Akamwambia hivi, then the Lord said, haya, let my answer plainly on tablets so that a rumor can carry the correct message to others. Hiyo naweza niwekea na Kiswahili. Kisha Yawe akanijibu hivi, uyaandike maono haya, uyaandike wazi juu ya vibao, anayepitia pale apate kuyasoma haraka. Ehe, tuendelee. Sasa ni Mungu baada ya Habakuku kulia na kutetesha Mungu kwa nini na nini, sasa Mungu akamwambia hayo maneno, akamwambia maono haya yanangoja wakati uliopangwa, ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yanaonekana kuchelewa uyangoje. Mungu akamwambia mambo haya ninataka kukuambia uyaandike. Maono haya ni ya ukweli na itakuja wakati wa mwisho. Kama yanaonekana kuchelewa, akamwambia ukisha yaandika, hata kama yataonekana kuchelewa uyangoje. Akamwambia hakika yatafika wala hayatachelewa. Tuendelee. Andika, waangalie wenye kiburi, hao wataangamia. Sasa hayo ndio maono ile Mungu alimwambia. Akamwambia hata yakikawia, Usife moyo. Akaambia Habakuku, hata ukiona yamekaa kuliko ulivyofikiria, ngojea, kwa sababu maono haya ama mambo haya umeandika yatakuja kutimia. Ni mambo magani? Ndio hii moja. Mungu akamwambia andika hivi, uangalie wenye kiburi, hao wataangamia. Hilo ni jambo moja. Akamwambia, wacha tuone na kizungu inasema, look at the proud, they trust in themselves and their lives are crooked. Then akamwambia ya kwamba, tuko kwa Kiswahili. Hao wataangamia. Akamwambia watu wote wenye kiburi, hao watu wenye kiburi ni wagani? Ni watu wale waovu.